Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Yes, leo ni Juni 13, 2023. Karibu sana hapa J&R Mtita TV. Tunaenda kuangazia usiku wa tuzo jana ambapo ilikuwa Juni 12, 2023 pale Tanga Mkwakwani, vile ambavyo mambo yamekuwa, kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kupata tuzo usiku wa jana.
Yes. Mm.
Lakini pia mbali na hapo tunafahamu namna vile ambavyo tuzo zilivyokuwa zinatolewa. Kuna baadhi ya wadau kivyovyote nafahamu Tony, inawezekana wakawa hawajaridhika, labda walikuwa wanataka wachezaji fulani na fulani, labda wangeweza kupata hizo tuzo.
Kabisa. Yeah. Mm.
Sisi leo tunaenda kuangazia zile tuzo ambazo zimetolewa siku ya jana. Pointi ya msingi ya yote ambayo yanajadiliwa, maoni yako fanya kuyachia hapo chini, lakini subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. KD Car Accessories wanahakikisha kila kitu kinakuwa under control. Siko peke yangu, niko na mwenzangu anaitwa Clinton Epimac, nyuma ya kamera yuko mshikaji ambaye anaitwa Yusuf au pia tunamuita Miaudi.
Yes.
Tuanze kwenye tukio la siku ya jana, vile ambavyo limekuwa usiku wa tuzo za kandanda.
Mm.
Tumeona tuzo kwa upande wa NBC na Azam Sports Federation Cup, vile ambavyo zoezi zima limetolewa jana.
Yes. Mm.
Jana Tanga tunaweza kusema ilikuwa imebarikiwa kwa sababu mchezo wa Azam Sports Federation Cup finali umechezeka Tanga, lakini pia tuzo zimetoka jana pale Tanga kwa Agosti wa Kaya, wenyewe sema Tanga kunani.
Mm. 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 Mm.
Moja kwa moja bila kupoteza muda tuanze kwenye NBC Premier League.
Yes.
Tuzo ya mchezaji bora wa NBC Premier League imeenda kwa Fiston Kalala Mayele.
Mm.
Unadhani kwenye hiyo Fiston alikuwa na deserve tuzo ya mchezaji bora?
Yes, kwanza kabisa Babu Ali, jana ni siku ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwa wadau wa soka. Ni siku ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu kuona namna gani ambavyo tuzo mbalimbali zitakwenda kutokea. Lakini kitu kikubwa zaidi tumeona hizi tuzo, hii hafla imeweza kufanyika kwenye kituo cha TFF kule Tanga. Kwa moja kwanza, mbali na tukio kufanyika pale, impact ambayo imepatikana kwenye uongozi wa Rais Karia pamoja na msaidizi wake Asman Nyamrani kuweza kutengeneza kituo ambacho bajeti ya jana ambayo ingetumika kwenda kwenye ukumbi wamekwenda kuifanya kufanyika pale kwenye kituo. Kwao hongera sana kwa uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu kwa kuweza kupunguza hizi bajeti ndogo ndogo kwa kuweza kutengeneza miundombinu ambayo itakuwa itatuwezesha kuweza kufurahia. Lakini kitu ambacho umeniuliza Babu Ali ni mchezaji bora ambaye jana Fiston Kalala Mayele ameweza kutoa hiyo tuzo ya msimu wa 2022 2023. MVP ni Predator Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji wa Young Africans, lakini pia ni mchezaji mshambuliaji wa Congo kama ambavyo tunafahamu yupo katika majukumu ya timu ya taifa. Lakini watu wengi walikuwa wana doubt kwenye nafasi hii ya mchezaji bora. Walikuwa wanasema kama kuna mtu kama Saido ambaye ana deserve kulingana na namna ambavyo ana mchango mkubwa kwenye namba kwenye Simba Sports Club.
Yes.
Lakini kwa upande wa Mayele naamini kwamba kitu ambacho kimeweza kumtofautisha na Saido Ntibazonkiza, maana walikuwa wengi, walikuwa Mzamiru, alikuwa Gomez, alikuwepo Diarra, lakini alikuwepo na Saido.
Yes.
Kwa hiyo Fiston Mayele naona kitu ambacho kilimweka utofauti zaidi na wenzake, kwa sababu yeye magoli yake ambayo alikuwa anayafunga yalikuwa ni back to back, yani kila mechi alikuwa na mchango mkubwa kwenye kuweka mipira wavuni, na ndio maana ikampelekea kuweza kutoa hii tuzo. Tofauti na upande wa Saido ambao watu wengi walikuwa wanasema kwa nini Saido amekosa. Saido magoli yake mengi ukiangalia ana hat-trick mbili ambao amefunga kwenye mechi moja, na magoli yake mengi amefunga kuanzia magoli mawili mechi zake nyingi ambazo amefunga. Kwa tofauti na upande wa Fiston Kalala Mayele anaweza kufunga mabao 6 lakini kwenye mechi 5, lakini Saido Ntibazonkiza anaweza kufunga magoli 6 kwenye mechi 2. Kwa hiyo ni jambo ambalo limemtofautisha kati ya Saido pamoja na Fiston Kalala Mayele.
Sasa tukiama hapo, golikipa bora NBC Premier League tunamwona Djigui Diarra, raia wa Mali.
Mm. Mm. Mm.
Amekuwa na msimu bora sana kwa Young Africans, amekuwa na clean sheet kuwazidi magolikipa wengine, lakini pia golikipa ambaye tumeona kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa anaibuka mchezaji akiwa anaibuka ndio
Mm. Mm.
Kipa bora.
Kipa bora, lakini pia ndio man of the match kwenye mchezo wa fainali. Hii tuzo ilikuwa na deserve kwenda kwa Djigui Diarra.
Yes, bila shaka na bila wasiwasi kwangu mimi nilikuwa natarajia Diarra kwenda kuitetea tuzo yake. Msimu uliomalizika wa 2021 2022 yeye ndo alikuwa golikipa bora. Kwenye namba yuko bora zaidi, lakini mbali ni kwa namba, ukimtazama kwenye uhalisia ni golikipa ambaye ana mchango mkubwa sana wa Young Africans, namna ambavyo anakuwa analinda, lakini mbali na kulinda, namna ambavyo anafanya build up ya mashambulizi kuelekea kwenye safu ya mabeki kwenye safu ya kiungo mpaka kwenye safu ya ushambuliaji. Kuna baadhi ya matukio unamwona Diarra anaweza kupiga mipira mirefu ikavuka safu ya beki, ikavuka safu ya kiungo moja kwa moja kwenda kwa washambuliaji. Kwa hiyo ni golikipa ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye kuzuia, lakini pia kwenye kushambulia. Na ukiangalia kwenye namba ndio golikipa ambaye alikuwa anaongoza kwa clean sheet. Ana clean sheet 17, wakati anayemfuatia ni Aishi Manula ambaye mwenye clean sheet 12. Kwa hiyo dhahiri shairi kwa upande wa Diarra anastahili kuweza kupata tuzo ya golikipa bora msimu. Kwa hiyo ni msimu wa pili mfululizo anakwenda kuvunja uteja wa Aishi Manula.
Tuzo ambayo tunaweza kusema imesisimua watu ni beki bora. Beki bora wengi walikuwa wanategemea labda yawezekana Inonga, raia wa Kongo, lakini anachezea Simba Sports Club, akawa beki bora kutokana na performance ambayo anaionyesha. Na kuna mabeki wazuri sana kwenye NBC Premier League ambao wameonyesha uwezo wao.
Kabisa.
Lakini tuzo hii inaenda kwa Dickson Job. Hapo iko vipi?
Kwa namna ambavyo listi ya wachezaji ambao walipata fursa kuweza kuwania ituzo, yuko Inonga wa Simba Sports Club, yuko Shomari Kapombe, yuko na Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia na Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa na kiwango cha chini kwenye mwanzo mwa msimu, aliweza kudrop performance yake, lakini pia kwa upande wa Inonga Baka amekuwa ni vizuri zaidi, lakini utofauti wake umeweza kushuka tofauti na msimu uliomalizika. Lakini msimu huu Inonga Baka kitu ambacho amefeli namna ambavyo hakuweza kupiga mipira mirefu kwake msimu huu kidogo amepunguza. Mara nyingi sana alikuwa anapiga square pass, na huenda labda ndo zikachangia yeye kuweza kukosa tuzo. Lakini pia Shomari Kapombe majeruhi kwa moja kuna mengine, kuna kipindi alikuwa nje, nafasi yake ikichukuliwa na Israel Patrick Mwenda. Lakini pia kwa upande wa Mohamed Hussein, namna ambavyo anacheza kwenye fullback ya kushoto ya Simba Sports Club, amekuwa na mwendelezo mzuri wa kiwango chake, lakini pia ni mchezaji ambaye mara nyingi sana unamuona kwenye kikosi. Mimi kwangu niambia wachezaji ambao kati ya wachezaji watano wachezaji wawili ambaye wangeleta changamoto namna kuweza kumpatia tuzo beki bora ni Dickson Job pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Dickson Job msimu huu ameweza kupatiwa tuzo na imani kwa sababu ambazo ziko wazi. Ni mchezaji kwa Young Africans, ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi zaidi kwenye upande wa mabeki, lakini mbali na hilo ni mchezaji ambaye ni kilaka, ametumika katika maeneo tofauti tofauti. Tumeona Dickson Job akicheza kama fullback ya kulia, tumeona Dickson Job akicheza kama defender katikati, tumeona Dickson Job akicheza kwenye midfield namba 6 kuna baadhi ya kipindi, lakini tumemwona huyu Dickson Job akaweza kucheza mpaka fullback ya kushoto. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ametumika katika maeneo mengi kwenye maeneo ya ulinzi ndani ya Young Africans ambayo yalipelekea Young Africans kuwa imara zaidi, tofauti na upande wa Simba Sports Club, Mohamed Hussein akiweza kupelekwa kwenye namba nyingine, kuna changamoto ambayo inatokea. Lakini kwa upande wa Dickson Job amedeserve kuweza kupata tuzo ya beki bora kwa sababu ya unyumburifu wake kuwa kilaka zaidi. Kwa hiyo inampatia fursa ya kucheza mechi nyingi zaidi kulingana na mahitaji ya mechi husika.
Tuzo nyingine ambayo ilikuwa na mvuto mkubwa sana ni tuzo ya kiungo bora NBC Premier League. Tunaona imeenda kwa Saido Ntibazonkiza.
Kabisa.
Hii imekaa vipi? Kwa sababu tunajua kwenye NBC Premier League tuna viungo wengi sana wazuri. Tukija pale Simba Sports Club kuna viungo wazuri. Ukija Young Africans kuna watu kama kina Khalid Aucho ambao wana uwezo. Tunaona timu zikiwa, mfano kukosekana kwa Khalid Aucho, unaona kabisa kuna impact ambayo inakuwa inatokea kwenye timu.
Na mara nyingi Babu Ali, hizi tuzo za kiungo bora kidogo waga lazima ziwe na doubt, kwa sababu Mara nyingi kila timu eneo la kiungo ndio roho ya timu au ndio muhimili wa timu, namna ambavyo itakavyokwenda kuzuia, namna ambavyo itakavyokwenda kushambulia. Eneo la safu ya kiungo ndio tunasema ndio roho ya timu, namna ambavyo inaamua timu icheze vipi. Kwa hiyo kwa upande wa tuzo hii ilikuwa na minong'ono mengi namna ambavyo wachezaji ambao walioko. Kwanza ukiwajaribu kuwatazama namna ambavyo wanacheza, hata kamati na imani sehemu ambayo kidogo waliweza kupata changamoto kuweza kuamua hii tuzo ni katika eneo la kiungo. Yuko Gomez kutoka Singida Big Stars, lakini pia yupo Mzamiru Yassin kutoka Simba Sports Club ambaye tunaona amecheza mechi nyingi zaidi na akiwa na mchango mkubwa zaidi. Lakini pia tunamwona Stephane Aziz Ki kutoka Young Africans, tunamwona Clatous Chota Chama, lakini tunamwona Saido Ntibazonkiza. Na ukiangalia kwenye idadi ya hawa wachezaji kwenye numbers, Saido ana namba nzuri zaidi tofauti na wachezaji wengine. Saido ameweza kufunga mabao 17, lakini pia ameweza kuassist mabao 12. Kwa hiyo kwenye goals involvement yeye ana takribani involvement 29 kwa sababu amefunga magoli 17 na assist 12. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwenye namba ni mzuri zaidi, ameweza kuwapita wachezaji wengine wote ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro. Ukiangalia kwenye upande wa Chama kuna baadhi ya mechi akawa performance yake ina kuwa nzuri, performance yake inashuka, inapanda na kushuka. Kuna baadhi ya mechi ubora wake unaimarika zaidi, lakini kuna baadhi ya mechi ubora wake unakuwa unashuka. Lakini kwenye namba yeye ndo anaongoza kwenye assist, ni top scorer wa assist, ana assist 14. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo zuri, lakini kwangu mimi naona Saido Ntibazonkiza amedeserve. Baadhi ya watu wanasema kwamba ni mshambuliaji, lakini Saido Ntibazonkiza asili yake zaidi yeye ni kiungo mshambuliaji, sio mshambuliaji kama ambavyo anazungumza, kwa sababu tumeona hata alipokuwa Young Africans alikuwa mara nyingi sana akitumika pembeni kushoto na kulia, lakini mara nyingi zaidi pia akawa anatumika katikati kuweza kutengeneza mashambulizi na akisimama katika namba 10. Kwa hiyo yote kwa yote Saido Ntibazonkiza amedeserve, ndio good father wa Bujumbura. Na kwenye usiku wa tuzo za jana, yeye ni mchezaji ambaye mwenye umri mkubwa zaidi, lakini ameweza kuchukua tuzo nyingi zaidi.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?